Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania TAWA imewasili visiwani Zanzibar na kuleta wanyamapori mbalimbali kwa ajili ya maonyesho katika tamasha la Kizimkazi Festival linalotarajiwa kufunguliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu, lengo ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza sekta ya utalii hapa nchini, kama ambavyo afisa utalii Lusajo Nsweve anatueleza.
Sisi tunahusika na masuala mazima ya maliasili zaidi zaidi kwenye uhifadhi na utalii. Kwa hiyo katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii kupitia ile filamu ya Royal Tour, TAWA tunaendelea kutangaza utalii kwa nguvu zote, na ndio maana leo hii tuko hapa Kizimkazi Festival. Hapa tuko visiwa vya Unguja katika harakati za kutangaza utalii. Lengo kubwa ni kuongeza idadi ya watalii na mapato. Kama inavyojulikana kabisa kwamba katika Tanzania sekta ambayo inachangia pato la taifa zaidi ya asilimia 17 ni utalii. Pia kwa ajira ambazo ni rasmi na zisizo rasmi ni zaidi ya milioni moja na nusu. Hivyo utalii ni wa muhimu sana. Ndio maana tumekuja kutangaza utalii katika maonyesho haya ya Kizimkazi Festival. Zaidi zaidi ambacho tumewaletea fursa wananchi wa Unguja, Zanzibar kwa ujumla ni wanyamapori hai. Wanyamapori ni fursa ambayo ukiitumia utapata pato lako binafsi pamoja na pato la taifa. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu ya namna ya kufuga wanyamapori. Wanyamapori wanafugika, unaruhusiwa kufuga kwa kutumia mashamba au zoo. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu na kutangaza utalii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje watembelee maonyesho haya ya Kizimkazi Festival kuanzia leo mpaka tarehe 31. Wananchi wote mnakaribishwa, mtakuja kuona wanyama pori hai wapo hapa. Kuna simba, kuna fisi, kuna pundamilia, kuna pofu. Wote wanyama ukifika hapa utawaona na ndege mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha mje tufurahi pamoja. Hii ni mali asili yetu wote wa Tanzania. Kwa hiyo njooni tufurahi, tuendelee kuongeza pato la taifa. Karibuni sana.
Baada ya kuzungumza na afisa utalii, pia wananchi walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya tukio hili.
Tumekuja kuangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuangalia vipi alivyoweka ili wananchi wafaidike na mambo tofauti licha ya biashara, na pia kutakuwa kuna mambo ya wanyama kama hivi tunavyoyaona. Kwa hiyo tumekuja kuona yote haya ni dhamira nzuri na jambo zuri ambalo la hitajika tuliendeleze na tulithamini na pia tulijali.
Kwenye sherehe za kuunganishwa kwa vyama Afro Shirazi na TANU mwaka 77 kulikuwa na maonyesho kwenye viwanja vya skuli ya Raha Leo. Waliletwa wanyama kama nyati na wengineo. Lakini pia mwaka 84 kulikuwa na sherehe za muungano kwenye viwanja vya Mwanakwerekwe. Waliletwa wanyama wakiwemo simba, chui na wengineo. Kwa upendeleo wangu ningependelea hasa na sisi tukawekewa zoo maalum Zanzibar kwa wale wanyama ambao hawapatikani hapa Zanzibar, wakiwemo simba, twiga, pundamilia, kopra, ndege aina mbuni.
Sekta ya utalii hapa visiwani Zanzibar ndiyo sekta mama inayotegemewa kukuza uchumi na kuwasaidia wananchi wake. Hivyo tunaiomba serikali kuongeza fursa zaidi katika sekta hii. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.